Walio wengi mnanifahamu. Mimi kero yangu ni kwenye ushuru wa mpunga. Hiyo kwa mkulima ni kero sana. Mpunga ule wanachukua ushuru mpaka shilingi 3,000. Na mimi ninachoshangaa kule shambani mkulima hana biashara, lakini utakuta kuna mageti yanayofanya mkulima alipe ushuru. Je, kule shambani kuna biashara gani? Hamna biashara kule. Mpunga ule akishalipia ushuru kule, yaani ukipata sababu ukishalipia ushuru, ukitoka nao tena pale, ukienda nao mashineni tena kuna ushuru. Ukitoka nao tena mashineni unaenda kuna ushuru. Tunaomba mtupunguzie ushuru. Sisi wakulima kule hakuna kipato tunachopata zaidi. Tunakodi yale mashamba kwa bei kubwa, inanihuzunisha katibu. Naomba hilo ulichukue na uikataze halmashauri yako ule ushuru mnaochukua kwa wakulima ule. Wale wakulima wana biashara kule.
Kuna swala la ushuru, kwamba ushuru ni mkubwa sana. Mkurugenzi yupo karibu?
Biashara Mbarali. Ndugu Katibu Mkuu, kuhusiana na ushuru wa mazao uko kwa mujibu wa sheria ndogo za halmashauri, na mkulima anapokuwa anasafirisha mzigo wake kwa maana ya mpunga, mahindi, maharage na mazao mengine chini ya tani 1 ambayo ni sawasawa na gunia 10 hatakiwi kulipa ushuru.
CCM oye! CCM oye! Mbarali oye! CCM oye!
Ndugu Katibu Mkuu, ila unapokuwa unasafirisha zaidi ya tani 1 gunia 10 au zaidi ya tani 1, sheria ndogo iliyotungwa na ikasainiwa na waziri mwenye dhamana inaruhusu kulipa ushuru. Ndugu Katibu Mkuu, shida iliyopo, usafiri wetu wa kusafirisha mazao ni pawatila, bodaboda pamoja na Yahoo. Kwa hiyo mwingine anaweza kuwa na gunia 500 akawa anabeba kwa bodaboda au kwa pawatila anabeba labda 7, 8, 8, 8, 8. Kwa hiyo sasa ukija kujumlisha anakuwa amebeba mzigo mkubwa sana, na kwa lengo hilo ili tu asiweze kulipa ushuru. Lakini mimi niseme tu kwamba kwa sheria ndogo inavyosema, hayo ndiyo maelekezo, na wengi hapa, hata pale kwenye kero ndogo ndogo, ndugu Katibu Mkuu, alikuja mama mmoja naye akasema hivyo hivyo, ukiona umetozwa ushuru zaidi ya tani 1 au zaidi ya gunia 10, naomba tuwasiliane. Hicho kitu hakitakiwi na sio sahihi. Pia samahani ndugu Katibu Mkuu, mwaka huu na sheria ndogo inaruhusu tutatoa kibali. Unapokuwa mkulima tutatoa kibali unapokuwa unasafisha mazao yako. Vibali vitakuwa kwa mtendaji wa kijiji, vitakuwa kwa mtendaji wa kata. Unalima wapi? Unalima zao gani? Umelima eka ngapi? Unasafirisha mzigo kiasi gani? Ili kuondoa hiyo mtu anaweza kuwa ni mfanyabiashara lakini anajificha kwenye kichaka cha mkulima. Na sheria ndogo inasema mfanyabiashara hata akiwa na gunia 1, kama ni mfanyabiashara anatakiwa kulipa ushuru. Ile nafuu ya gunia 10 ni kwa mkulima tu. Naomba kuwasilisha.